Karibu Tuzo Online.
Haruna Hakizimana Fazil Niyonzima, mwite Fabregas, ni fundi kwelikweli wa mpira. Amecheza muda mrefu sana hapa Tanzania na akicheza kwa mafanikio kwelikweli. Ni moja kati ya nyota wachache sana ambao wamewahi kuonesha viwango bora sana katika ligi ya Tanzania wakitoka nje ya Tanzania. Niyonzima hauwezi kukosa kumtaja katika wachezaji watano ambao unaweza kumtaja. Klabu ya Yanga imeamua kumpa mkono wa kwaheri ikimtakia kila la heri huko anakokwenda kwingine. Na katika mchezo ambao Yanga imeamua kumuaga ni mchezo dhidi ya Ihefu. Sasa Engineer Hersi Said ameamua kuandika maneno ambayo yanaenda kwa Haruna Niyonzima, lakini pia ametugusia siri ambayo pengine wengi hatukuwa tunaijua hapo kabla. Ngoja ni mnukuu Engineer Hersi Said. Farewell from farewell, an imperative expression, possibly further derived from Old English. Farewell, equivalent to fare, travel, June plus well. Compare Scots farewell, fare, well, farewell. Kwa ufupi, Waarabu wanasema, akaandika maneno yake ya Kiarabu hapo. Mimi kiukweli haya nimeshindwa kuyasoma. Heshima ya kuitumikia klabu kubwa yenye kujali watumishi wake ni kuagana kwa wema mnapofikia mwafaka wa mukbal wao kwa pamoja. Tumekuwa na kipindi kizuri kwa pamoja katika mahusiano ya kimkataba yaliyoleta faida kwa pande zote mbili. Ustadi wako uwanjani ulikufanya uimbwe na kila mpenda soka safi na hata kunasibishwa na Cesc Fabregas, mmoja kati ya viungo bora kupata kutokea katika karne hii. Ubora wa kuwa kiongozi ndani na nje ya uwanja umekufanya uvae usinga na kupewa jukumu la kuongoza jahazi la wananchi katika mafanikio. Nakumbuka ilikuwa tarehe 19 Disemba mwaka 2019 tulipokutana Marriott Hotel Kigali na tukakubaliana urudi Jangwani kuleta burudani kwa wananchi, huku sita na ukamwaga wino katika karatasi za kijani na njano. Malengo yalikuwa mawili: kuleta kiwango uwanjani na mwongozo kwa wenzako nje ya uwanja. Ama hakika ulikuwa Haruna mpya wa kuitwa the problem solver na sio the problem maker. Haruna Niyonzima, I am 100% sure you have few more years to play before you hang up your boots. Nenda kacheze na umalize ufundi wako uliojaliwa na Mola Mwenyezi. Mwisho na sio kwa umuhimu, wananchi tukimalizana na wachezaji wetu huwa hatuwapi kashfa za kuwa wanakichaa na kuwapeleka Mirembe, tunawaaga kwa heshima. Hii kauli imeleta utata sana, wengi wakihusanisha na kile ambacho kinatokea kwa klabu ya Simba hivi sasa, ambapo kamati iliamua kumpeleka Jonas Mkude Muhimbili ili akapimwe akili yake. Wengi wameanza kusema kwamba Simba inamkosea heshima Mkude na kuona kama hana umuhimu tena katika klabu hiyo, hivyo anatafuta sababu ambayo itamfanya Mkude aondoke na kuonekana yeye sio mwema kwa klabu ya Simba. Na hapa pengine Jonas Gerard Mkude tutarajie kuona akitua kwa wananchi kutokana na kauli hii ama vinginevyo. Wewe pia unaweza kuchangia kwa kuandika maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, naendelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.